Kupitia sakata la bandari siku za hivi karibuni, vijana wadogo waliitisha maandamano kuelekea Ikulu Magogoni, Dar es Salaam, lengo likiwa ni kupinga mkataba wa bandari kati ya Tanzania na kampuni ya DP World ya huko Dubai, waliodai kuwa umeingiwa na serikali kinyume cha taratibu za nchi, lakini pia mkataba huo unaonekana kuwa una masharti magumu na hauna manufaa kwa taifa. Maandamano hayo yalizuiwa na jeshi la polisi nchini, kwani jeshi lilidai kuwa ni kitendo ambacho kitazua taharuki nchini na kuleta vurugu baina ya wananchi, ukizingatia kunao mvutano mkali juu ya suala la bandari. Lakini vijana hao walikaidi zuio hilo la jeshi la polisi na kuandamana, kitendo ambacho kilipelekea polisi kuingia fildi na kuwazuia, ikiwa ni pamoja na kuwakamata. Hata hivyo, jeshi la polisi liliwaachia vijana hao. Sasa leo masaa kadhaa yaliyopita, Umoja wa Vijana wa CCM Taifa na wao wameitisha maandamano juu ya kuunga mkono uwekezaji huo unaotaka kufanywa na kampuni ya DP World nchini katika bandari za Tanzania, ambapo jambo hilo la DP World limeibua mizozano mikali nchini baina ya wananchi na viongozi, huku wengine wakipinga vikali uwekezaji huo na wengine wakiunga mkono. Baadaye jeshi la polisi limewapiga marufuku vijana hao wa CCM Taifa kufanya maandamano hayo. Je, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unafikiri kwamba vijana hao wa CCM watatii zuio hilo la jeshi la polisi nchini au watakaidi na kuendelea na utaratibu wao kama wale vijana walioandamana siku za mwanzoni wakipinga jambo hilo? Vijana hao wa CCM wanasema, Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumeamua kufanya maandamano makubwa katika kila wilaya na kila mkoa kwa ajili ya kuunga mkono uwekezaji huu wa bandari ambao umefanywa kwa manufaa ya Watanzania wote na kupinga jitihada za wale wote wanaokusudia kukwamisha mchakato huu kwa sababu dhamira yao sio nzuri na wengi wao wanakusudia kuvunja amani ya nchi yetu na wapo ambao wamenunuliwa. Hii ilitolewa siku ya jana ambapo ni masaa kadhaa tu yamepita na jeshi la polisi kutoa onyo kwa vijana hao. Imetolewa na mwenyekiti wa UVCCM mwenyewe taifa ambaye anafahamika kwa jina la ndugu Mohamed Ali Kawaida. Sasa tuangazie jeshi la polisi linasema nini. Leo Julai 16, 2023, kupitia vyombo vya habari mbalimbali ikiwepo mitandao ya kijamii, ameonekana mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM akitoa taarifa ya kuhamasisha maandamano katika wilaya zote, na wataanza na Dar es Salaam Julai 18 mwaka 2023 ili kuiunga mkono serikali juu ya uwekezaji katika bandari. Sheria ipo wazi kwa mtu au kikundi cha watu kinapotaka kuitisha maandamano, taratibu zipi zinatakiwa kufuatwa. Pamoja na utaratibu huo wa kisheria, kuitisha maandamano nchi nzima ni sawa na kutaka kuleta vurugu na hofu kwa Watanzania bila sababu yoyote ile, kwani yapo majukwaa ya kuwasilisha jambo lolote lililo katika utaratibu wa kisheria bila kuhamasisha maandamano ya aina hiyo. Kwa msingi huo, jeshi la polisi Tanzania linapiga marufuku maandamano hayo yasifanyike, na hii ni pamoja na watu wengine pia wenye nia kama hizo, na badala yake wawasilishe hoja zao kupitia mikutano na vyombo vya habari. Imetolewa na David A. Misime CACP, msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiyo ndiyo habari ambayo imefika katika meza yetu ya habari. Na kuhusiana na habari hii, mimi ninakuachia uwanja uweze kutia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.